Kosa leo, kesho pia ni siku. Looking for cash money, mimi nasaka ganji, nikipata leo.
Kwa jina naitwa Mustafa Omar Zamzam. Mimi niko na boutique, mimi huwa ni specialist Malindi mzima, niko unique na painting za sun beach painting. Na Malindi tuko na two types of sun beach painting, the golden sand and silver sand. Ni mchanga ya bahari, kusema kuna mchanga ya bahari ambayo ina mchanganyiko na mix ya ziwa la samaki ambayo inamwaga maji baharini, ndio inakuja hiyo mchanga ya bahari ambayo ni golden sand, ambayo ndio hiyo. Hii naambatisha na glue kisha nachora juu yake. Silver sand mweupe kabisa, inang'ara kama silver. Hii pia nafanyia kazi juu yake, badala ya kuburudika na hii mchanga kutembea baharini, na hii pia naburudika kama picha. Toka niko mdogo, niko shule, nilikuwa nipenda kuchora chora. Sasa ikakuja baba yangu akawa anafanya kazi hii ya boutique, na mimi nikakuwa interested zaidi, nikiwa naona niko mdogo, mzee anauza picha, na mimi nikavutiwa zaidi. Nilianza mdogo mdogo, pole pole mpaka nikakuja nikajua. Step ya kwanza nilichukulia, nilikuwa makini, maanake kila picha ambayo nilikuwa nikiichora haipendezi kwa watu. Sasa nikajikaza, nikakuwa patient, nikakuwa na subira nyingi, nikawa nachora kitu colored ambazo za kuvutia, ili mtu apate akiweka kwa nyumba yake hiyo kitu imvutie, maanake ni painting ni kitu ambacho cha kuvutia. Sasa nikajaribu kuweka color manjano, yellow, vile color za kuvutia. Basi ikabidi nikapata wateja kutoka Italy, wanakuja wananunulia. Nikawa na moral, naongeza picha nyingine na nyingine, zikawa zinanunuliwa zikinunuliwa, mpaka nikaendelea. Baada ya muda nikawa maarufu, nikajulikana na watu wengi. Baada ya kuja kutoka ng'ambo, nikaona kukaa bila kibarua itakuwa ni dhiki, na mimi niko na familia. Nikaonelea nitafute mlango ya duka nikuje nifanye kazi. Nikaanza kidogo dogo, nilikuwa hamna picha nyingi, nikaanza kidogo dogo mpaka nikafikia kiasi ambayo nimefika. Wakati wa nyuma nilianza kama na 150,000, lakini sasa hii itakuwa na unatakana uwe na kama 300,000 hivi, mara mbili yake ndio upate kufanya hii kazi kwa vizuri. Na utahitajika, haitakani ufanye wewe peke yako, itahitajika ukae na mafundi wenzako hata kama ni wawili. Ikiwa wewe utakuwa na mkono huu wa uchoraji na mwenzako na mkono mwingine, mnachanganya namna hiyo. Kuna painting ambayo ni very expensive painting, yani painting ghali katika duka hii ni painting ya mwalimu wangu ambao ndio hii. Hii inauza 65,000 na mwalimu mwenyewe anachora bila kuangalia pahali, kuangalia kwa postcard ama kuangalia kwa karatasi yoyote, ana imagination, yani inatoka kwa kichwa yake. Wateja wangu wingi sana zaidi, tegemeo zaidi ni wa kutoka ng'ambo, na ni nchi tofauti tofauti, bara Europa, bara Amerika, sehemu tofauti tofauti. Hata sasa hii napata wageni kutoka Arabuni pia wanakuja, lakini watu wa kutoka Arabuni wanataka picha ambazo zisizokuwa na wanyama wala watu, sceneries peke yake. Kwa sababu hii sehemu ambayo nilijiweka, nimejiweka sehemu ya mji wa kizamani, yani mji wa kale wa Malindi. Sasa hii sehemu ambayo niko ni mji wa kale wa Malindi, ndo wakikuja wakitembelea sehemu hii, wakiona hizi vitu nimepanga nje, wanavutiwa, wanabidi waingie ndani wenyewe, kwa sababu painting zangu ni unique kabisa, ziko kipekee na huwa zinavutia sana. Kisha ni kitu ambacho mtu hategemei katika akili yake kwamba mchanga inaweza ikafanyika painting. Kukiwa na wageni wengi na season ikiwa imepiki vizuri, kwa wiki naweza nikafanya kama 50,000 ama more than 50,000, na ukipata oda ya nje ndo ni mzuri zaidi. Lakini kulingana na sasa hivi vile biashara ya utalii imedrop Kenya mzima, sio Malindi peke yake, Kenya mzima. Sasa tunakaa zero zero, hamna kitu yani. Changamoto ambayo tunapitia zaidi ni upande baada ya kuwa umetoka zero work, hujafanya kitu aina yoyote, Sasa mwenye nyumba ama kodi inasubiriwa, inataka kulipwa, spaki inataka kulipwa, pengine kama niko nao maartist watatu pia wao pia wanataka kulipwa ili wapate kuishi, wako na familia zao. Sasa hizo ndo changamoto ambazo zinatukabili kwa sasa hii. Sasa hii tungeliomba watalii, hata kama watalii wa Kiafrika wa kutoka sehemu zote mbalimbali, wakikuja Malindi kuburudika na mahoteli, bahari, wakuje mji wa Malindi wa kale, waje watembelee tena, hasa waulize duka la Tingatinga. Niko na familia ya watoto wanne na mimi ndio nategemewa na mzazi wangu wako hapo. Katika hiyo familia watoto wawili wanasoma, wawili bado hawasomi. Mimi ndio Mustafa Zamzam, ni mimi ndio hustler, mimi ndio boss.